بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika aya hii tukufu ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mumeamini, kutiba alaikum siyam, mmefaradhiwa kwenu nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhiwa kwa umma uliokuwa kabla yenu nyinyi, laalakum tattaqun, ili mpate kuwa na takwa, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kule kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miongoni mwa adabu za somo. Bimaana unapokuwa umefunga, kuna mambo mengi utakana uwe mwenye kuyatekeleza. Kuna ibada nyingi ambazo kwamba unatakikana uzitekeleze. Tukaambiwa likulli shay'in babun, kila kitu kina mlango. Wa babu ibada as-sawm, na mlango wa ibada ni wewe kuwa ni kufunga. Kule kusaumu, kufunga ndio mlango wa ibada. Kwa hivyo ndani ya ile saumu kuna mambo mengi ambayo kwamba unatakikana uyatekeleze, kuna mambo mengi ya kheri unatakaniwa uyatekeleze, kufunga, kutoa sadaka, chochote ambacho kwamba ni hasanat, khairati yoyote, salihati yoyote, ukiwa ni mwenye kuitekeleza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, faida zake zinakuwa ni nyingi sana. Ikiwa wewe utafunga, utaswali, utalala tu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, uko katika ibada. Tunaambiwa na kuswali ibada, ule usingizi tu kama kulala, usingizi wa yule mwenye kufunga ibada ni ibada. Ukasoma Qur'ani, ukaleta adhkari, ukaleta istighfari kwa wingi, mwisho ukachoka pamoja ulale, basi unaandikiwa wewe uko katika ibada. Kwa hivyo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tusipuuze jambo lolote, chochote ambacho kwamba ni cha kheri tukitekeleze. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia, man jaa bil hasana, yote mwenye kuja na hasanati moja, falahu ashru amthaliha, analipwa mfano ile jambo jema moja mara 10 yake. Hii mara 10 yake ni katika siku ambazo kwamba za mara mchana, ni katika siku ambazo kwamba sasa mwezi mtukufu wa Ramadhani unalipwa mara 10. Je, ukifanya katika mwezi wa Ramadhani kwa kutuambiwa ukiswali swala moja ya faradhi waandikiwa ni kama umeswali swala ya faradhi mara 70. Umeswali dhuhuri moja, basi unaandikiwa dhuhuri 70 umeziswali. Ukiswali swala ya sunna unaandikiwa vipi? Unaandikiwa wewe umeswali swala ya faradhi. Basi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani vile vile kuna kusoma Qur'ani, ni mwezi wa Qur'ani, tunaambiwa shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba uliteremshwa ndani yake Qur'ani, na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani umepata ubora, umepata cheo, ni kwa sababu ndani yake ndio kulishuka Qur'ani. Ile Qur'ani ndio ikasababisha huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ukawa ndio sayyidu shuhuri, bwana wa miezi yote, miezi yote 12, bwana wa miezi yote mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ukaitwa sayyidu shuhuri. Kama vile katika masiku kuna sayyidul ayami, siku bora, bwana wa masiku zote ni yaumul juma, na katika bwana wa miezi yote tuambiwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni kwa sababu Qur'ani ilishuka ndani yake. Na unaposoma Qur'ani unaambiwa bikulli harfin, kwa kila harufi katika ile Qur'ani unaandikiwa hasanatu, jema moja. Na tunaambiwa hal hasanatu biashri amthali, ile jema moja linapigwa mara 10. Sasa tukaambiwa hatusemi ile alif lam mim ni harfun, bali alif ni harfun, lam ni harfun, mim ni harfun. Kwa kila herufi unapoisoma, je, ukasoma qul Allahu mara tatu ni herufi ngapi? Na hiyo kwa kila herufi mara 10, kwa kila hasana umefanya. Je, utakuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani umesoma mswafu mzima, utakuwa na hasanati ngapi? Kisha uzifanye mara 10, na katika mwezi mtukufu wa Ramadhani inakuwa zaidi ya hiyo 10, basi utakuwa wewe na thawabu ngapi? Tunajua man jaa bil hasana.
Yote mwenye kuja na hasanat, khairat yote nzuri, falahu ashru amthaliha, unalipwa mara 10 yake. Wa man jaa bisayyi'a, vile vile ukaja jambo baya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, vile baya lake linakuwa kubwa zaidi. Kama vile unapofanya jambo la kheri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani inakuwa ni kubwa zaidi, na vile vile unapofanya ubaya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani inakuwa ni tofauti na miezi mingine, inakuwa ile baya ni kubwa zaidi. Ni maana lazima utukuze matukufu ya Mwenyezi Mungu. Ndio man yuadhim sha'air Allah, yote mwenye kutukuza matukufu ya Mwenyezi Mungu. Mwezi wa Ramadhani mwezi mtukufu, yote mwenye kutukuza matukufu ya Mwenyezi Mungu, fa inna min taqwal qulub, wa man yuadhim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Basi ni katika dalili kwamba nyoyo yako imejaa takwa, wewe ni mchaji Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kule kutukuza. Je, ukafanya maasi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, haujautukuza ule mwezi wa Mwenyezi Mungu ambao kwamba ni matukufu ya Mwenyezi Mungu, kwa hivyo inamaanisha hauna takwa ndani ya moyo wako. Kwa hivyo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tuangalie yote ambayo kwamba ni khairat, yote ambayo kwamba ni salihat, tuwe wenye kutekeleza. Ile jambo dogo tuwe wenye kulifanya, ile jambo kubwa basi ndio bora zaidi kulifanya. Ndio tukaambiwa tusidharau jambo hata kama ni dogo. Ile jambo dogo linaweza kukupeleka wewe ukaingia peponi, na ukasidharau jambo dogo. Ile jambo dogo linaweza kusababisha wewe ukaingia motoni. Tukiangalia mwanamke aliingia motoni, Mtume atuambia kwa sababu gani? Mwanamke kama yule alishika paka. Baada ya kushika paka kama yule akamfungia kwenye nyumba, hakumpa maji, hakumpa chakula, mpaka kama yule akawa mwenye kufa, akaangamia. Basi naambiwa sababu yake hiyo, jambo dogo amelifanya ikampelekea mwanamke kama huyo awe ni mtu motoni. Na yule mwanamke mmoja ambaye kwamba alikuwa ni mwasharati, ni asi, ruka njia, basi yeye aliingia peponi kwa sababu gani? Hakuingia kwa sababu ya khairati, ya ibada nyingi, bali aliingia ni kwa sababu gani? Mwanamke kama huyu alikuwa yotembea jangwani, alipotembea kiu kikamshika sana, akawa ameshikwa na kiu, hana cha kutafuta, ikabidi kutafuta maji, akaenda kutafuta maji, akapata maji kuna kisima, akashuka mpaka kwenye kisima kama kile, kisha akaanza kunywa maji kama yale, akanywa, akamaliza, akawa anataka kuondoka. Alipoondoka akaja mbwa kama yule akataka kila akijaribu kufikia maji afikii, akizunguka mpaka kaanza kuna ule mchanga wa kando kando, kuna baridi, bimaana hana ulimi umemtoka, lao atakosa maji ataangamia. Basi mwanamke kama yule akawa mwenye kuchukua maji kwa mikono yake na kumnywesha mbwa kama yule, mpaka mbwa kama yule akawa mwenye kutosheka, akamshukuru Mwenyezi Mungu na akaondoka. Na ndio ikawa sababu ya mwanamke kama huyu ikawa ni pazia lile alilofanya likawa ndio hijab, ndio sitara kumzuia yeye asiingie motoni, mbali na kuwa alikuwa na yote. Tunaambiwa usiangalie jambo dogo lile unalofanya, ama maasi vile vile usiangalie ni dogo. Mwenyezi Mungu atuambia watahsabuna hayyinan. Kuna watu wanadhania mambo ambayo kwamba wanafanya hayina, watahsabuna hayyinan, wanadhani mambo yale ni madogo, wa huwa inda Allahi adhim. Na kumbe mambo yale mbele ya Mwenyezi Mungu ni mambo makubwa, yakampelekea kuingia katika hasira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa mwenye kuingia motoni. Vile vile usidharau jambo dogo, hata kama jambo dogo vipi la kheri lifanye kwa Mwenyezi Mungu, ikawa sababu yako ikawa yenye kukuzuia wewe usiingie motoni. Lakini leo sisi tudharau kila kitu, sisi wenye kudharau. Kwa hivyo ndio wakati mmoja kuna sahaba alikuwa sahaba kama yule yuko katika sakaratul mauti, roho yatoka. Basi sahaba kama yule akawa ni mwenye kusema la ya laitani law kanat ba'idan, laitani law kanat jadidan, laitani law kana kamilan. Bimaana sahaba kama yule yuko katika sakaratul mauti na marafiki zake masahaba huko kando wanamlakinia la ilaha illallah. Tumetuambia laqinu mautakum la ilaha illallah, walaqinieni wale ambao wako katika sakaratul mauti la ilaha illallah, ili waweze kusema la ilaha illallah, wakaitamka. Bimaana ikiwa tamko lake la mwisho hapa duniani ni la ilaha illallah, tumetuambia dakhala aljanna, kama yule atakuwa mwenye kuingia peponi. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhala aljanna. Basi masahaba wakawa la ilaha illallah, la ilaha illallah, lakini yeye endelea kusema tu laitani law kana jadidan, laitani law kana kamilan, laitani laitani, endelea na laitani tu nyingi, basi mpaka roho ikatoka. Basi masahaba kama wale wakarudi mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu Mwenzetu, rafiki yetu hakuweza kusema la ilaha illallah. Yesu zote kwa kusema laitani lau kana jadida, laitani lau kana kamila, laitani lau kana baida, natamani ingelikuwa mbali, natamani ingelikuwa mpya, natamani ingelikuwa kamili. La ilaha illallah, sema natamani ingelikuwa mpya, natamani ingelikuwa mbali, natamani ingelikuwa kamili. Ndio Mtume akawafasiria, akaambia bwana kama yule alikuwa katika sakaratul mauti, yuonyesha taabu zake. Alifanya jambo dogo, lakini onyesha taabu zake ni kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo usidharau jambo dogo, kumbe kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa. Mtume akamwambia kwanza, yasema laitani lau kana baida, natamani ingelikuwa mbali. Bimaana bwana kama huyu alikuwa yeye yuaja msikitini usiku ndani ya mji mtukufu wa Madina. Basi tunaambiwa wakati huo, si wakati wa sasa, wakati huo ndani ya Madina uko ni mashimo, ni njia mbaya mbaya, mashimo, makorongo, mawe, majoka, giza. Basi akawa yaja msikitini. Alipokuwa yuko karibu na kufika msikitini, akaona kuna mbele yake kuna kipofu. Kipofu kama yule pia yaja msikitini, yuaja akigonga gonga mawe, akigonga gonga. Basi bwana kama yule akajua mtu kama ana matatizo haoni, basi akambeba sahaba kama yule akamleta mpaka msikitini. Alipoleta msikitini, basi ndio sasa yaonyesha zile taabu za kumbeba bwana kama yule mpaka msikitini. Basi ndio sasa yaona, yasema laitani lau kana baida, natamani ningelimbeba kutoka mbali. Taabu zile ni nyingi amezipata, bimaana ibashiriwa, alionyesha taabu zake, kibashiriwa ni mtu peponi. Hiyo ni ishara, bimaana ni mtu peponi, onyesha zile taabu ni nyingi, lakini nasema laitani, natamani ningelibeba, lau kana baida, ningelikuwa nimbeba kuanzia mbali, taabu zingekuwa ngapi? Na hii ya pili akasema laitani, natamani lau kana jadida, lau ingelikuwa ni mpya. Bimaana bwana kama huyu wakati mmoja alitembelewa na mtu kama yule hana mavazi, nguo zake zimeraruka, basi akachukua kanzu ambayo kwamba ni ya zamani, bimaana kanzu imechakaa, akachukua kanzu kama ile akampa bwana kama yule. Basi yasema naitani, natamani lau kana jadida, ingelikuwa ni mpya. Bimaana ameonyesha taabu zake yeye, sio furahi, amesahau ile la ilaha illallah kusema naitani, natamani ingelikuwa ni mpya, natamani ingelikuwa mpya ile kanzu. Bimaana zingekuwa taabu, ikiwa imechakaa taabu ni hizi, je, ingelikuwa mpya taabu zingekuwa vipi? Basi sema laitani, natamani lau kana jadida, ingelikuwa ni mpya. Ametoa ile kuchakaa, kwa hivyo hata kama kitu kama kile kimechakaa, kimezeeka, lakini taabu zake kwa Mwenyezi Mungu zijui. Basi akasema natamani ingelikuwa ni mpya. Akaendelea kusema laitani, natamani lau kana kamila, lau ingelikuwa ni kamili. Bimaana wakati mmoja alikuwa nyumbani, akaja maskini mpaka nyumbani kwake, hana chochote, hajakula chochote. Basi yule bwana akaingia ndani kutafuta kuna chochote, akapata kipande cha mkate akampa maskini kama yule. Maskini kama yule akawa mwenye kushukuru na kuondoka. Basi yasema laitani, natamani, yona zile thawabu, lakini watamani, basi angelimpa mkate mzima, yeye alimpa kipande cha mkate, lakini thawabu ni nyingi. Akasema laitani, natamani lau kana kamila, lau ule mkate ungelikuwa ni mzima, thawabu zingekuwa vipi? Kwa hivyo tusidharau jambo lolote lile ambalo kwamba katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, hasa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, wakati mambo huwa yanazidishwa, ikiwa hata kama ni kisadaka kidogo tu ukampa mtu, ukamfuturisha mtu, hata kama ni kwa tende, hata kama ni kwa tama la maji, basi utakuwa thawabu zake ni nyingi zaidi. Kwa hivyo usidharau ile jambo ambalo kwamba ni dogo. Tunaambiwa man aftara saiman, yule mtu ambaye kwamba atamfuturisha yule mwenye kufunga, kana lahu min al-ajri mithla ujuri, atakuwa mfano na malipo yake mfano na malipo yule aliyofunga, ghaira annahu la yunqasu min ajrihi shay'un, isipokuwa yeye hapunguzi chochote. Kama yule amepata thawabu zake 100 kamili, wewe utapata zako 100 kamili, kisha utapata 100 zingine za yule uliyemfuturisha. Kwa hivyo jambo dogo ni tende tu umempa, basi wewe unaona ni dogo, lakini unapata malipo kama umefunga somo siku nzima na nitende. Je, ukamfuturisha na ukamshibisha akashiba, basi vile tumehtilafiana na wanazuoni wengine wanasema ukimtembelesha hata kama kwa tende, wengine wakasema kule kumfuturisha aliyofunga ni ukamlisha mpaka akashiba. Zote ziko sahihi. Ikhtilafu ummati rahma, bimaana wanazuoni walipokuwa wakihtilafiana ni rehma. Kwa hivyo wote walikuwa katika ijtihadi na wote walikuwa sawa. Kwa hivyo huyo amesema ni tende, 50, ukazileta ukazigawanya kila mtu moja moja, basi thawabu zake wale watu waliokufuturisha na zile tende unapata saumu zao, wao hawapunguzii saumu zao, si basi kwako umewanyang'anya saumu zao, utazipata kamili, wewe utapata yako kamili, na utapata saumu zao wote ambao kwamba umewafuturisha, na ukamchukua mtu pia ukampeleka nyumbani ukamfuturisha akashiba, vile vile utapata saumu yako na thawabu zake utapata, yeye atapunguziwa na utapata mfano wake, utakuwa wewe ni mwenye kupata. Kwa hivyo ndio tukaambiwa itakunara katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tufanye mambo ambayo kwamba yatatuepusha sisi na moto. Tunaambiwa itakunara walau bishiki tamra, ijapokuwa ni kwa kipande cha tende. Ile kipande cha tende ni kidogo tu, lakini ukakitoa ukampa mtu, basi inakuwa kwako wewe ni sitara, kwako wewe ni hijabu, kwako wewe ni pazia, itakuzuia wewe kuingia moto. Utakuwa wewe ni motoni, lakini ile sadaka ulifanya itakutangulia mbele yako, itakuzuia. Tabia ya Rabbi, huyu alisoma Qur'ani, kama ni Qur'ani itasimama ya Rabbi, alikinisoma mimi Qur'ani, itakutakia kifaa kwa Mwenyezi Mungu, itakuzuia wewe kuingia motoni. Na hadithi kama hii ilitokea wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema ile hadithi itakunara walau bishiki tamrati, ni katika kisa cha Nana Aisha radhiallahu anha. Wakati mmoja Nana Aisha alikuwa yuko nyumbani kwake amekaa tu muda, kwa maskini mwanamke amekuja amebeba watoto wawili wadogo wachanga amewabeba. Basi alipofika pale akalisha, na Aisha akatoka kutoka akiangalia na kuta maskini wa maskini amebeba watoto wawili. Yule maskini akamwambia, mimi ni mpita njia tu, niko katika ni mpita njia, kwa hivyo mimi tumboni mwangu sijaingiza chakula, leo ni siku ya tatu hakujaingia chochote katika tumbo langu, basi kama kuna chochote unipe. Basi Nana Aisha akaingia ndani ya nyumba akichakula huku na huku, hakuna chochote. Hiyo ni nyumba ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye kwamba aliambiwa lau utasema huu mlima wa Uhud, ili jabali la Uhud lirudi dhahabu, basi sasa hivi litarudi dhahabu. Lakini Mtume hakuridhika na hilo. Mtume akakuwa kuridhika na kubadilishiwa jabali Uhud kuwa dhahabu. Basi ndio nyumba yake tunaambiwa ndani ya nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikipita miezi miwili hakutoki moshi, hakuonekani moshi, maana hakupikwi chochote, ni vitu viwili, keupe kimoja na kimoja cheusi, maana tende na maji. Miezi miwili, ndani ya miezi miwili ndani ya nyumba ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wanaishi na tende na maji. Basi na Aisha akaingia, hakuna chochote akichakula, akifanya bidii mpaka akapata tende tatu. Alipopata hizo tende tatu, akatoka na tende kama zile moja zote akampatia yule mama. Yule maskini amekuja na watoto wake wawili amewabeba. Basi akachukua tende ya kwanza akampa maskini wa kwanza, mtoto wa kwanza, na tende ya pili akampa mtoto wa pili, ikabaki moja ni ya mama kula. Yule mama anataka kuiweka katika mdomo tende kama ile, bimaana wale watoto ile njaa kupita kiasi waliokuwa nayo, tende moja ni nini? Basi ile tende moja walishamaliza kitambo, ile mama ataweka mdomoni, wale watoto nao tayari washanyosha, nataka tende nyingine. Mama kwa ile huruma ya mzazi, basi akaigawanya ile tende moja akampa huyu na tende nyingine akampa huyu. Basi pale pale Nana Aisha kuona ile huruma mama kama yule, machozi yakamtoka. Ile maskini akatoka, kuna nyingine, maskini akaondoka, yeye amejinyima, amekosa, lakini watoto wake wamepata. Basi Nana Aisha akahuzunika sana. Basi Mtume aliporudi, Nana Aisha akamuelezea kisa chote yule maskini alipokuja na yote yaliyotokea. Basi Mtume akamwambia, wajabat laha aljanna, imepasa kwa mwanamke kama yule kuingia peponi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ittaqun nara wala bishiki tamrati, ogopeni moto ijapokuwa ni kwa kipande cha tende. Ni jambo dogo umelifanya, ni khairati yote umefanya ni dogo, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ni sadaka umetoa, basi sadaka kama ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huilea sadaka kama ile, akailea ikawa kubwa na thawabu zake zikawa ni kubwa. Lakini leo sisi tuona kama kutoa kwa masadaka tumekuwa wagumu sana, na tukaambiwa na Mwenyezi Mungu, la tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtoipata pepo mpaka mtoe vile mnavyovipenda.